Nadhani hiki kitu kimesambaa sana katika mitandao ya kijamii, lakini mzazi kama mzazi una jukumu la kumfunza mwanao vitu viwili kabla ya kubaleghe ili kuepukana na huu mtihani. Jambo la kwanza, lazima aitambue misingi ya dini au kiimani. Lazima mtoto wako ajue maana ya kusali, lazima atambue umuhimu wa kusali, lazima atambue maana ya kutoa shukrani kwa Mungu wake. Lakini wazazi walio wengi, mtoto tayari ana miaka 2, mwaka mmoja au miaka 2 mitatu, tayari mtoto amepelekwa kusoma preschools. Badala ya kumpeleka mwanaye akaitambua dini, akaijua dini, akamjengea misingi ya dini. Unaona, wazazi wengi wanaferi hapo. Mwisho siku mtoto anabaleghe, hatambui jambo zuri na jambo baya, anafanya tu. Jambo la pili, thamani ya kujithamini pamoja na kujitunza. Wazazi walio wengi huwa wanaamini kwamba mwanaye anapokwenda shule anajifunza, anasahau kwamba yeye mwenyewe anatakiwa akae chini amfundishe kwamba hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, lakini huwa anaamini kwamba anachojifunza shuleni ndio bora zaidi kuliko kile ambacho yeye mwenyewe akamfundisha. Sasa na hata akibahatika kumfundisha, anamfundisha kivitendo, anasahau kumfundisha kiimani. Labda anamfundisha namna ya kuoga, anamfundisha namna ya kujithamini, lakini anasahau kumwambia umuhimu wa kujithamini au umuhimu wa kuoga au umuhimu wa kujifulia. Sasa mzazi, ukifanya hivyo, lazima uepukane na huu mtego chafu ambao watoto wanaofanya katika mitandao ya kijamii.